Na niko najisikia furaha sana kama nacheza nabo équipe hivi, na mi napenda sana barudie tufanye mazoezi pamoja. Mi najua kama bote beko bazima, mi najua timu itakuwa vizuri sana.
Asante.
No, wote weko tu wazuri, wote weko wazuri. Bakinyeki na kapiteni wangu eko mzuri, alicheze na Kagera eko mzuri, mtu atanyeka naye tu eko vizuri. Na tuko tayari ya kusema twende kule njote, na kwa mimi najua kwamba itakuwa ni vita, itakuwa ni vita, mais tutaenda kule en tant que Simba ni équipe munene, tutaenda kukombana na tutaleta victoire.
Bwana shabiki wa Simba kindakindaki, unaonekana umependeza kabisa na klabu yako na jezi zako.
Ndio.
Tunataka tusikie mchezo dhidi ya Mlandege 3-1, Simba mnapata matokeo hapa. Ni mchezo wa kirafiki. Kutoka mchezo wa VPL dhidi ya JKT Tanzania mnashinda goli 4, leo hii mnashinda 3-1. Mchezo wa leo wewe kama shabiki umeutazamaje wa timu yako leo?
Mchezo wa leo kwanza, kutokana na tumekaa sana muda mrefu, unajua damu zililala kidogo.
Au sio?
Kwa hiyo leo kama tumepasha pasha tu.
Leo kama mpashapasha.
Umeelewa vizuri.
Ndio.
Alafu Mlandege walikuja kwa sababu wanacheza na Simba. Kwa hiyo walikuja vile ambavyo wanavyoweza kutaka kucheza na Simba. Umeelewa vizuri? Lakini sisi kwa sababu tunapasha pasha mechi ya kirafiki, ndio matokeo yake yametokea goli 3-1. Amejitahidi Mlandege. Kwa sababu Mlandege wamepiga mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Wamejitahidi. Mlandege ufanyaje?
Wanacheza mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Asi tunaona ball position wanayo vizuri, control wanazo, wana skills nzuri. Lakini Yanga mpira wao tofauti na ndio klabu kubwa, lakini butua butua tofauti na Mlandege.
Wenzenu Yanga hapa hao watoto hawakupata hata goli moja hapa. Lakini leo Mlandege wanapata goli moja. Tafsiri nini?
Ngapi ilikuwa? Ilikuwa ngapi?
Twende kwenye mchezo wako 3-1 Yanga walipata 2-2. Wewe matokeo yake ni nini hapa?
Ndio maana kwamba hivi sisi tuna relax.
Mna relax.
Sisi kwa sababu kumbuka tangu mechi na JKT hatujacheza mpaka ndo tunacheza leo hii.
JKT Tanzania.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alafu wengine wengi wamecheza BB, kwa hiyo hawajapasha sana.
Bwana, jana mgeni kaingia Da Young Africans Cedric Kaze. Kwa watu wa Simba, ujio wa kocha mpya na cross cha Yanga, watu wa Simba kama pressure imewapata hivi. Mnasemaje kuhusu ujio?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini chifu?
Yaani yule sio anamuita Guardiola, yule atamuita Babiola, mimi nakwambia.
Kwamba
Kwa sababu Yanga ndo wako hivyo siku zote.
Yanga ndo
Yanga lazima wana ile kitu ambacho wanalazimisha sana furaha wakati hawana uwezo.
au sio?
Kwa hata huyu kocha huyu mimi nakwambia, ndio maana hata mwenyewe nimemsikia katika gazeti moja nimesoma anasema wampe muda kwa sababu kashaona yule kocha yule.
Wakati wana uwezo.
Mechi 8 nyingi, mechi 4 tu.
Mechi watavumilia.
Sasa chifu, ngoja mdogo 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 mdogo, Novemba 7 mna Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, Cedric Kaze na Saido yuko pale ndani ya Yanga.
Mechi 4 tu.
Leo mnapata matokeo vipi ukitizama mchezo utakavyokuwa huu?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini Kaze hajawahi kufundisha timu kubwa zaidi ya kufundisha timu ndogo academy. Hajawahi kufundisha timu kubwa.
Hajawahi kufundisha timu kubwa.
Ndio maana yule kocha ana pressure. Mara ya kwanza alimwambia kwamba aje, lakini akaingia mitini akasema siji mke wake anaumwa nini, ni pressure tu ya mashabiki.
Ni pressure tu.
Yanga hamna timu.
Alafu kingine.
Friendly, that there's resistance, that there's something to fight for. So I'm very happy that the opponent came out quite strong, pulling, tackling, making some fouls. So we had to have a good level too to play 90 minutes. And that's the most important for me in such games. That's the intensity and the willing to make your efforts 90 minutes. And I think today we were challenged by the opponent.
We're going to face Tanzania Prison. For me, it's hard match. What's the comment so far and how many players will traveling to Sumbawanga?
Here, every game that you play away is a hard game. If it's Prisons or Mbeya City or Ihefu, against us, they're always 200% motivated, and you know you're going to face some difficulties. So every game is difficult. We will travel with 22 to the Sumbawanga side. A few guys are not traveling through logistic problems. Some people out of family, little issues. So 22, and then 22 is enough to play one game. We don't need to travel with everyone because we can only play with 11 and 7 on the bench. So if you travel with too many players, then there starts to be a bit negativity or why I travel and I don't play. So 22 is a good number to travel. If the opponent doesn't have to make any choice, it's one against one. That's the easiest in football. You have your man, you defend your man. But if you have to make choices about space, one against one or a second one who's coming, that's what we try to Win out of ball possession, and that's how we try to create danger. We played. Yes, it's not the first time we play with two. This morning we played another friendly against the under 20s, where we played with two holding midfielders. So I tried today to balance the two teams in qualities, in fitness, in everything. So everything is possible. One or two. I think we have 3-4 players who can play that position. And depending on opponents, maybe weather, maybe other circumstances, I will choose between one and two holding midfielders. But